Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.
Yes, asante kwa kuendelea kuwa nasi muda wote. Sasa ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia ambaye utakuwa kupata habari zetu muda wote, chini ya video hii kuna maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zina trendi na kumake headlines. Yes, leo tumwangalie mwanadada Zuchu, msanii ambaye amekuja katika game ya Bongo Flava na kuleta mapinduzi makubwa sana kwa wasanii wa kiume na wa kike, msanii ambaye yuko chini ya record label kubwa kabisa kutoka Tanzania na pia ni lebo kubwa Afrika kiujumla. Nazungumzia record label ya WCB Wasafi. Yes, sasa msanii anayekuja kwa kasi kunako game ya Bongo Flava na jina lake anaitwa Zuhura Athman Kopa almaarufu au jina la kisanii anatumia kama Zuchu. Amewafunika wasanii wengine wengi wakiwemo Ali Salehe Kiba almaarufu kama King Kiba au Ali Kiba. Kwa mujibu wa mtandao wa kupima kazi za wasanii yani Social Blade, mrembo huyo amemfunika Kiba kwa nyimbo zake kutazamwa na watu wengi zaidi katika mwezi Julai. Takwimu hizo zinaonyesha Zuchu ametazama mara 7,260,888 huku Kiba akiwa ametazamwa na watu 1,375,378. Umeona bwana, ni gap kubwa sana ambalo mwanadada Zuchu ameweza kumwacha King wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Tunafahamu hapa Tanzania kuna King pamoja na Simba. Simba mtu mzima Diamond Platnumz anajiita Simba, lakini yeye Alikiba anajiita kama King Kiba, ndo King wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Lakini by the way tunashangaa mwanadada kutoka katika record label ya Simba amemfunika huyo mtu mzima King Kiba, miongoni mwa wasanii ambao watu wengi watakuwa wanajiuliza kuwa kwa nini mrembo huyo amfunike Kiba ikiwa na muda mchache tu kwenye gemu ya Bongo Flava. Risasi ilizungumza Bdazzo TV ilizungumza na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Edwin Lendege ambaye alitegua kitendawili hicho. Lindege alisema Zuchu amefunika Kiba kutokana na ongezeko kubwa la watu wanaotazama muziki wake. Unajua kinachosababisha mtu mmoja awe mkubwa zaidi ya mwingine, kwani kabisa ni viewers, watazamaji ambao wamekuwa wakitazama video zake, lakini jambo hilo la pili ni ongezeko la subscribers, yani wafuasi waliofuata kwa mwezi husika. Yani inaonekana kwamba mwanadada Zuchu anafuatiliwa na watu wengi sana, kwa ndani ya mwezi anaweza kuongeza subscribers karibia 20,000 yani. Kwa ni gap kubwa sana ambalo amemwacha mtu mzima Ali Kiba. Tunafahamu Ali Kiba ni king, lakini by the way ameweza kupitwa na mwanadada huyu anafahamika kama Zuchu. Unajua kinachosababisha mtu mmoja awe maarufu ni hivyo hivyo. Tunaona watu waliomsubscribe Zuchu kwa mwezi mzima Julai walikuwa watu 56,000 huku Alikiba akiwa na subscribers 13,000, alisema Ali Ndege, na kuongeza jambo la tatu kwamba hilo ndio ndilo muhimu kuliko wote. Kitu kikubwa ambacho muhimu ni watching time, muda ambao video zako zimetazamwa. Unajua kuna ile mtu anaweza kaingia tu kwenye video kisha akatoka, alafu kuna wale ambao wanaingia kisha wanaangalia video zako mwanzo mpaka mwisho. Hili tunaita watching time yenye thamani ambayo inamfanyia msanii video zake aonekane ametazamwa zaidi. Sasa Zuchu takriban miezi 4 iliyopita tangu kwenye game la Bongo Flava, huku Kiba akiwa mkongwe kwenye zaidi ya miaka 10 kwenye game ya Bongo Flava, lakini design fulani anaonekana kama anabuluzwa hivi. Hebu drop ya comments yako hapo chini kwamba kweli mwanadada Zuchu ameweza kumfunika mtu mzima King Kiba, wakati tunafahamu King Kiba ndo king wa Bongo Flava kutoka hapa hapa 255 inazungumzia Tanzania. Na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe chini ya hii video, Kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza kwa umejihakikishia kwa kwanza kupata taarifa kali kama hizi hapa, upate sehemu nyingine. Hapa ndio mahali pako pekee pa wewe kupata habari zote ambazo zina trend na kumake headline. Yes, sasa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwamba hii nao ni kubwa kuliko nyingine, tukiachana na mziki wa Zuchu pamoja na King Kiba. Tumeshaona kwamba King Kiba amefunikwa, lakini hii pia ni story ambayo ina trend sana kwa muda huu ikimuonesha mwanadada Zuchu alikuwa amebeba ujauzito wa Diamond Platnumz inasemekana, lakini by the way yeye mwenyewe leo ameweza kukataa kwamba hapana, ile ilikuwa ni editing na sio yeye mwenyewe. Kumbe kwanza anamheshimu bosi wake ambaye ni mtu mzima, pia ni CEO wa WCB Wasafi, yani Diamond Platnumz, anamheshimu hivyo hawezi akamvunja heshima. Pia anafahamu mchango wake na ukaribu wa yeye pamoja na mamake mzazi, yani Khadija Omar Kopa. Tunafahamu Zuchu mamake mzazi ni Khadija Kopa. Hivyo kwa hiyo lazima respect iwepo pamoja na heshima iwepo. Yes, tunaona kwamba mwanadada Zuchu ameweza kuwafunika wanadada wenzake wote ambao nao wanafanya mziki wa Bongo Flava kama kina Rosa Ree, wakina Lina, wakina Nandy, japo pia anapambana pambana, wakina Maua Sama. Tunaona ujio wa Zuchu kama umeleta mabadiliko makubwa sana katika gemu ya Bongo Flava kwa wadada, hata pia kwa wanaume. Tunaona kina Baraka Da Prince muda huu wamesizi na wasanii wengi tofauti tofauti. Maana kama ameweza kumpita mtu mzima King Kiba, basi hiyo ni juhudi kubwa sana ambapo ameonyesha mdada huyo au mwanadada huyo anafahamika kama Zuhura. Jina yake anaitwa Zuhura Othman Kopa. Unajua wataalamu wa mambo huwa tupendagi kubahatisha, tunapenda kwenda straight moja kwa moja ili tuhakikishe kwamba wanapata kilicho bora kabisa. Sasa nakukumbusha tu kama bado mtu hajapata taarifa, rafiki yako, mtu wako karibu, mwambie bana, bidhaa zipo on air muda huu na natupa kile kilicho bora kabisa, kitu roho inapenda.